Ripoti ya Mdhibiti na mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG kwa mwaka wa fedha 2019/2020 ulimweka matatani aliyekuwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla baada ya kubainisha uwepo wa viashiria vya ubadhirifu wa fedha kutokana na kanuni mbalimbali kukiukwa akiwa waziri. Kigwangalla alianzisha tamasha la urithi pamoja na uhamasishaji wa kupanda Mlima Kilimanjaro, lengo likiwa ni kuhamasisha utalii wa nchi. Ikiwa muda sasa umepita tangu tuhuma hizo kutolewa, Dr. Kigwangalla amesimama bungeni Februari 17 mwaka 2022 wakati bunge likipokea na kujadili taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali yani PAC na taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa LAAC kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2021. Kigwangalla alipata nafasi ya kuchangia ambapo alitaka kutolea ufafanuzi baadhi ya hoja za CAG ambazo zilimtuhumu. Ndipo Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson alipomtaka kutumia njia sahihi ya kuwasilisha taarifa hiyo. Baada ya zuio hilo, Dr. Kigwangalla amekutana na wanahabari na kukanusha taarifa hiyo.
Mwaka wa fedha ambao unaishia Juni 2020. Kwa hivyo kwa kawaida kwenye zile taarifa za CAG yanakuwemo mambo mengi, hoja nyingi zinakuwemo, na zile hoja hupelekea kamati ya bunge ya hesabu za serikali yani PAC kuzijadili na hatimaye kuziwasilisha bungeni. Kwa hivyo leo kamati ya PAC imewasilisha taarifa pale bungeni. Sasa kwenye ile taarifa ilipotolewa, mimi nilikuwa waziri wa maliasili na utalii, na CAG alipokuwa anawasilisha taarifa zake alinigusa moja kwa moja, sio tu binafsi kama Hamisi Kigwangalla, lakini pia alinigusa kama waziri wa maliasili na utalii. Kipindi hicho nilikuwa na hudumu kwenye nafasi hiyo, na alizungumzia vitu vingi ambavyo kimsingi vilikuwa peti peti, vitu vidogo vidogo, lakini pia vitu ambavyo hakuvithibitisha. Kwa hivyo taarifa ile ilipelekea kunichafua mimi mwenyewe binafsi na kunisababishia maumivu binafsi, kusababisha maumivu kwa wapendwa wangu, kwa ndugu zangu, kwa mke wangu, watoto wangu na marafiki zangu, na pengine maumivu ya kisiasa jimboni kwangu. Lakini kwa kuwa mimi sio mbunge mgeni, ni mbunge mzoefu, sikutaka kujibu maelezo aliyotoa CAG. Na hakuishia pale, mwaka jana pia alirudia maelezo yale yale hata baada ya mimi kumpa taarifa sahihi ambazo hapa ninazo na nitawapeni tu. Alirudia tena maelezo yale yale bila kurekebisha kitu chochote kwenye taarifa yake. Kwa hivyo mimi nilinyamaza kiungwana, na nilinyamaza kwa sababu ninaheshimu taasisi ya CAG kwenye nchi. Ni taasisi muhimu, ni taasisi ambayo inasaidia kuweka checks and balances kwenye fedha za umma. Inakuwa kama jicho la wananchi kwenye mali ya umma. Na kwa heshima hiyo niliamua kunyamaza, kupisha taratibu za kibunge zifanyike, na hatimaye mimi ningesema upande wangu wa hadithi ili wabunge waelewe na umma wa Tanzania uelewe, na zaidi zaidi wananchi wenzangu wa jimbo la Nzega Vijijini ambao wamenipa dhamana ya kuja kuwawakilisha huku. Sasa leo ndio siku ambayo nilikusudia kutoa upande wangu wa story, kueleza maelezo ya upande wangu, lakini bahati mbaya sana ndio hicho kilichotokea, sikuweza kuruhusiwa kuzungumza pale ndani. Sasa mambo ni mengi sana, lakini sikusudii kupoteza wakati wenu kwa kiasi kikubwa, lakini nitasema tu kwa uchache kwamba nukta ya kwanza, nimechafuliwa sana, nimeonewa sana, na kwa muda mrefu niliamua kunyamaza kwa sababu ya kuheshimu sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Lakini sasa umefika wakati wa mimi kusema. Kwa hivyo nitasema jambo hili kuanzia leo na mpaka milele. Nitasema upande wangu wa hadithi. Na kwa nini nitasema? Kwa sababu uongo ukirudiwa rudiwa sana bila kurekebishwa huaminiwa, hugeuka kuwa ukweli. Lakini la pili, nitasema kwa sababu mimi ni mwanasiasa na ni mwanasiasa ambaye ninachaguliwa na wananchi. Yaani dhamana yangu kuwepo hapa ndani ya bunge inatokana na kura za wananchi wa jimbo langu. Na kwa msingi huo ninaishi kwa heshima na imani ya watu wanaonipigia kura. Kwa hivyo kuwa msafi ambaye sina mashaka yoyote yale kwenye uaminifu wangu, Kwenye uzalendo wangu, kwenye uadilifu wangu ni jambo la msingi sana. Na ndio maana nasema ni lazima niseme ili kusafisha taswira yangu kwenye jamii, ili kusafisha taswira yangu miongoni mwa wabunge wenzangu, ili kusafisha taswira yangu miongoni mwa washabiki wangu wanaonifuatilia katika harakati zangu za kisiasa. Sasa kwa msingi huo, kwanza ninakanusha tuhuma zote ambazo ziliandikwa kwenye ripoti ya CAG ni za uongo na hakuna hata moja iliyo ya ukweli. Sijawahi kuiba pesa, sijawahi kula rushwa kwenye wizara niliyokuwa naisimamia, na ni kimsingi nilisimamia wizara ile kwa uzalendo, kwa uaminifu na kwa kutumia vipawa vyangu vyote na kwa weledi wa hali ya juu sana, na kila mmoja wenu ni shahidi. Nikianza kutaja hapa mafanikio tutakesha, kwa sababu tutaanzia, nilikuta wizara inapokea watalii 900,000 kama na 40 na kitu hivi, lakini mimi nimeipeleka mpaka kufika zaidi ya watalii 1,600,000. Nilikuta wizara kwa mwaka inachangia kwenye pato la taifa takriban trilioni 3. Mimi nimeipeleka mpaka trilioni 6.5. Nilikuta wizara ina national parks 16. Mimi nikaipeleka mpaka kuwa na national parks 22. Na ninaweza nikataja mafanikio na mafanikio. Tanzania Safari Channel haikuwepo kabla yangu, nimeanzisha mimi. Urithi Festival haikuwepo kabla yangu, nimeanzisha mimi. Na mambo mengine mengi ambayo ninaweza nikayasema mpaka asubuhi. Lakini hilo sio lengo langu haswa. Lengo langu ni kueleza yale machache ambayo CAG aliyagusa, kwa sababu yanaenda kuchafua yale zaidi ya 100 mazuri ambayo niliyafanya katika kipindi changu cha uongozi. Kwa sababu haya machache aliyoyasema, na kwa bahati mbaya sana hayana ushahidi wowote, ndiyo yanayonitambulisha mimi kwa watu kuliko yale mazuri ambayo niliyatenda nikiwa mtumishi kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii. Na nitaanza kwa kusema, kwa mfano, kwenye taarifa ya CAG ukurasa wa 256 kifungu cha 13.212 kwenye taarifa yake ya mwaka wa fedha unaoishia Juni 2020, CAG anasema kwamba kwenye Urithi Festival shilingi bilioni 2.085 zilitumika nje ya bajeti iliyokuwa imetengwa. Haya sio maelezo sahihi kwa sababu bajeti ya Urithi Festival ilitungwa toka mwaka wa fedha uliopita na iliwekwa kwenye kila idara na taasisi ambazo zilikuwa chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Na kwa hivyo ulipofika wakati wa utekelezaji, pesa zilitolewa kwenye zile taasisi kwa ajili ya kwenda kutekeleza shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa zinatakiwa kufanyika kuhakikisha kwamba Urithi Festival inafanyika. Na Urithi Festival ilizinduliwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa sasa ni rais wetu wa awamu ya 6, na ilifungwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye mpaka leo bado anaendelea kwenye nafasi yake ya waziri mkuu. Kwa hivyo ni tamasha ambalo lilipitia mchakato wa maandiko, utafiti na hatimaye mpango kazi ukawekwa, bajeti ikawekwa, kamati zikatengenezwa na utekelezaji ukafanyika. Na wakati maamuzi yale ya mwisho kabisa yanakuja kufanywa kwamba nini kifanyike, nani apewe jukumu gani, bahati mbaya mimi mwenyewe ambaye nilikuwa ni mwanzilishi wa hili tamasha nilikuwa nimelazwa hospitali, wala sikuwepo ofisini. Yaani nilikuwa nimepata ajali tarehe 4 mwezi Agosti mwaka 2018 na tamasha lilikuwa linafanyika mwezi wa 9. Kwa hivyo walivyoamua wanampa sijui Clouds kuhusu promotion, TBC kuhusu kurusha live, mimi sikuwepo hata ofisini, kwamba wanamuita msanii gani, msanii gani haitwi, mimi sikuwepo ofisini, nilikuwa hospitali. Kwa hivyo sikuwa hata nafanya kazi. Kwa hivyo waliokuwepo ofisini walitekeleza hayo majukumu. Lakini CAG kwenye taarifa yake aliyoitoa mwezi Aprili mwaka juzi na hata mwaka jana aliendelea kurudia tu kwamba mimi ndiye niliyeelekeza hizo pesa zipewe hizi taasisi, wakati mimi hata sikuwepo ofisini. Kwa hivyo ndio maana nilitaka kuongea pale ili kusafisha jina langu. Lakini mbali na hivyo, anasema serikali haikukusanya withholding tax ambayo ni kodi ya zuio. Anasema hakukuwa na ushindani katika wale TBC Clouds kwa mfano alipewa tenda hiyo ya kuleta wasanii na kusimamia matamasha, majukwaa na vitu vingine, alipewa milioni 629. Wanasema hakushindanishwa na mtu mwingine. Sasa mimi kama waziri, hata kama ningekuwepo ofisini, Hilo jukumu la utaratibu wa kumpata mzabuni sio jukumu la waziri hata siku moja. Ni jukumu la afisa masuuli na mtendaji mkuu. Kwa hivyo kama Clouds alipatikana bila ushindani, sio jukumu la waziri ambaye yuko kwenye nafasi hiyo ya waziri. Lakini kwenye taarifa anatajwa waziri wa maliasili na utalii. Kwa hivyo nitaeleza kwa nini nasema hivi kwamba majukumu yalipaswa kutekelezwa na mtendaji mkuu, lakini anatajwa waziri. Nitaeleza kwa nini. Kwa mfano, anasema hakukuwa na mkataba wa wasanii. Kuhusu taratibu za mikataba na mambo ya manunuzi, yote haya mambo anapaswa kufanya katibu mkuu wa wizara ama watendaji wa chini yake, sio waziri. Anasema CAG hakukuwa na budget kwenye taasisi hizo. Huu ni uongo wa moja kwa moja tu. Budget kwenye taasisi hizo zilikuwepo, na mkitaka kufanya utafiti mnaweza mkaenda pale mkaangalia vitabu vya budget vya mwaka 2018 19, mtakuta budget kwenye yale mashirika ambayo yako chini ya wizara na budget nyingine pale kwenye wizara, kwa sababu budget hii ya tamasha hili iliwekwa kwenye eneo la marketing, yani masoko, kwa maana ya kutangaza vivutio. Sasa kwa nini nasema nimeshangazwa na kwa nini CAG anataja jina langu ama cheo changu kwenye majukumu ambayo sio ya waziri. Hili ni jambo ambalo lingepaswa kama hata watendaji wa chini ya CAG walifanya haya mambo, angepaswa yeye kuyaona na kurekebisha, kwa sababu hapa alipaswa kutajwa katibu mkuu na wala sio waziri. Na kwa msingi huo kuna kila sababu ambayo inanifanya mimi niamini kwamba kulikuwa na targeted attack, kulikuwa kuna shambulizi lililopangwa dhidi yangu kwa lengo la mahususi la kunichafua na kuniangusha kisiasa. Na kwa sababu sasa ambaye alipaswa kutajwa kwamba ndiyo haya yangepaswa kuwa majukumu yake hakutajwa, ninalazimika kuamini kwa kutumia logic tu kwamba aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Adolf Mkenda ndiye aliye orchestrate haya mambo yote ya mimi kuchafuliwa. Na kama mnakumbuka, Rais Magufuli mwaka 2019 mwezi Januari tarehe 31 18 kuamkia tarehe 1 mwezi Januari 2019 alisema kuna mgogoro kati ya waziri wa maliasili na katibu mkuu wake wakati akifanya ziara yake ya mapumziko kule Rubondo jirani na kijijini kwao. Na alisema sasa aliyokuwa katibu mkuu ndio huyo Profesa Adolf Mkenda ambaye alikuwa akidharau maelekezo ya waziri wake. Haya ni maneno aliyosema rais mwenyewe wakati anazungumza kule. Lakini baada ya pale yeye huyu ndio alienda kulalamika kuhusu haya mambo. Kila siku anapenyeza mambo kwenda kwa rais, anapeleka madokumenti, anapeleka mambo ya wizarani, anaenda kusingizia. Ikafikia hatua rais akaniita mimi kunieleza kwamba mbona katibu mkuu wako analeta hizi taarifa sana, mna mgogoro gani huko wizarani? Nikamwambia huyu ni mvivu, hataki kufanya kazi na muda wote anasafiri kwenda Moshi kwa ajili ya kufanya kampeni zake za uchaguzi, anataka kwenda kugombea ubunge. Kwa hivyo amekuwa busy na jimbo na kila siku hapa wizarani wanakaimu watu wengine wala sio yeye. Nikamuelezea na niliandika barua, na katika ile barua, manake baada ya kumweleza niliona barua ninayo hii hapa, nitawakabidhi, mtaisoma hii barua. Niliikabidhi na nikaeleza mambo yote niliyoyafanya kwenye wizara, na nikamuomba Mheshimiwa Rais aamue pengine kunipumzisha mimi ili katibu mkuu awe salama na wizara iwe salama, kwa sababu mimi nilikuwa nashindwa kufanya kazi na huyu mtu. Na kabla ya hapo niliomba ushauri kwa waziri mkuu hapa hapa bungeni pale kwenye ofisi yake. Nikaomba ushauri kwamba katibu mkuu wangu ana changamoto 1, 2, 3, nikaelezea. Na katika hizo changamoto mojawapo ilikuwa ni hiyo kwamba katibu mkuu hakai ofisini, kila siku yuko safari, na akirudi yeye ni kuanzisha mashambulizi dhidi ya maamuzi ambayo aidha waziri kaelekeza ama wenzake wameyafanya kwa niaba yake wakati yeye akiwa hayupo. Kwa hiyo ni kama wizara ilikuwa inasinzia hivi, haiwezi kusonga mbele. Kwa hiyo kasi tuliyokuwa nayo na katibu mkuu aliyetangulia kabla yake ikawa inatoweka, mambo yakawa hayaendi wizarani. Mimi nikaona kwamba wizara inapata changamoto ya kusonga mbele. Sasa ninafanyaje? Nikasema basi nimueleze mamlaka ya uteuzi ambaye ni Mheshimiwa Rais anateua waziri, Mheshimiwa Rais anateua katibu mkuu. Kwa hivyo nikaona nimueleze ili sasa yeye aweze kuamua. Nikaandika hii barua ina kurasa 5. Lakini barua hii haikujibiwa. Nilipoona barua hii haijibiwi, niliamua kuandika barua nyingine kuomba kujiuzuru mimi mwenyewe nafasi yangu ya uwaziri. Nikasema imefika mahala naona shughuli haziendi hapa wizarani, na kwa kuwa shughuli haziendi ipasavyo hapa wizarani, basi mimi ninaomba niondolewe ili aletwe mtu ambaye ataweza kufanya kazi na huyu katibu mkuu. Kwa hivyo ilipofikia hatua hiyo, ndio tukaitwa kwenda kupatanishwa kwenye kikao na katibu mkuu kiongozi. Kikao kilihudhuriwa, bahati mbaya katibu mkuu kiongozi leo hii ni marehemu. Kikao hicho kilihudhuriwa na katibu mkuu ofisi ya Rais Utumishi, pia kilihudhuriwa na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa na huyo Profesa Mkenda na mimi binafsi. Katika kile kikao hakukuzungumzwa jambo lingine lolote lile zaidi ya tuhuma hizi ambazo zinaonekana kwenye ripoti ya CAG kwamba mimi nilielekeza moja kwa moja watu wa Ngorongoro, watu wa TFS, watu wa TANAPA watoe pesa kwenda kufanya shughuli mbalimbali. Sasa haiwezekani tuhuma alizozisema Profesa Mkenda kwenye kikao hicho ndio zikawe zile zile ambazo zimeandikwa kwenye ripoti ya CAG. Na hata CAG alipoandika mwaka 2019 nilipomuona na kumuelezea taarifa mbadala, ambapo maelezo yangu yako hapa. Yako hapa maelezo yangu. Ni document ya siri, sina hakika kama nitaruhusiwa kuwapa, lakini maelezo yangu yako hapa. Nikaeleza nikifafanua kifungu kwa kifungu jinsi walivyoandika, nikitarajia kwamba atakapofanya marekebisho na atakapotoa ripoti yake ya mwisho ambayo ilitoka mwaka jana, sasa angerekebisha, lakini hakuna kilichorekebishwa. Matokeo yake ripoti imebaki kuwa ile ile na maelezo ni yale yale ambayo Profesa Mkenda aliyatoa, aliyapeleka kwa njia ya siri kwa Mheshimiwa Rais kwa lengo la kunimaliza kisiasa, lakini pia ndiyo maelezo aliyoyatoa kwenye kikao ambacho tulienda kufanya chini ya wenyekiti wa katibu mkuu kiongozi hayati Engineer John Kijazi. Kwa hivyo ninalazimika kuamini hata CAG pamoja na mapungufu yanayojionyesha ya kitaratibu kwenye ripoti aliyoitoa, alifanya kazi kwa maelekezo na sio kwamba hakuwa anajua kwamba waziri hahusiki kutoa mikataba, waziri hahusiki kutoa tenda, kwamba nani apewe zabuni ya kufanya matangazo, nani apewe zabuni ya promotion, waziri hahusiki. Sio kwamba hakuambiwa kwamba wakati tamasha la urithi linafanyika mimi nilikuwa nimelazwa hospitali. Hapana, aliambiwa, lakini kwa nini hakurekebisha vitabu vyake? Na mwisho wa siku, siku anasoma taarifa yake hapa bungeni, akanitaja na kunishambulia kwa jina, sio tu kwa nafasi yangu kama waziri, kwa sababu waziri ni waziri tu, lakini ukisema Hamisi Kigwangalla maana yake unamlenga yule mtu, unamtuhumu moja kwa moja yeye binafsi, ukimtenganisha na majukumu yake ya kisiasa kama waziri kwenye wizara husika. Kwa hivyo leo nimeona niwaeleze kwamba nimeshambuliwa kwa muda mrefu na nilinyamaza, lakini sasa sintonyamaza, na kwa utangulizi naeleza hayo. Mifano mingine ni kwa mfano tulifanya ziara ya kupanda mlima Kilimanjaro na wasanii zaidi ya 269 na watu maarufu wakiwemo wabunge, mabalozi, na tukapanda. Gharama ambayo serikali ililipa kutoka kwenye taasisi ya TANAPA na taasisi ya Ngorongoro ilifika milioni 171. Na hii ni gharama ndogo sana ukilinganisha gharama ya kupandisha mtalii mmoja kwenye mlima ya shilingi milioni 2, ambao ndio standard, kwamba Mtanzania akitaka kupanda mlima atalipa shilingi milioni 2 gharama atakayoinkaa kwa ajili ya kupanda mlima. Sasa ukichukua watu 269 zidisha mara milioni 2 unapata zaidi ya shilingi milioni 540 na 38 hivi. Ukipata milioni 538 zilizotumika ni milioni 171. Maana yake ni kwamba hapa tulipanda mlima kwa gharama za chini mno, kwa gharama ambazo hazipo. Na maana yake ni kwamba tulipanda kwa ufadhili wa taasisi nyingi mbalimbali, na hazikuwa hizi taasisi mbili tu ambazo ziko chini ya wizara. Lakini CAG anasema kwamba hii ziara hii Waziri Dr. Hamisi Kigwangalla alishinikiza Ngorongoro watoe milioni 114 na TANAPA watoe milioni 57.5 kinyume cha taratibu. Swali moja la kujiuliza, inawezekanaje Waziri ambaye sio afisa masuhuli kuwaelekeza taasisi ambayo ina afisa masuhuli watoe pesa na wakatoa pesa. Wewe unaweza ukatoa pesa kwenye akaunti ya serikali kwa maelekezo ya mtu ambaye sio sahihi. Ni jambo ambalo halipo kwenye utumishi wa umma, unless useme hawa watendaji hawajui wanachokifanya. Kwa hivyo ni lazima taratibu sahihi zilifuatwa. Lakini kwa nini anatajwa Dr. Hamis Kigwangalla kwamba ndio ameshinikiza hizi pesa ziende? Niliwashinikiza kwa kutumia silaha gani? Nilitumia mtutu ama nilimfokea mtu ama nilimwandikia mtu barua? Hapana. Mkimpata CAG mnaweza mkamuuliza awaoneshe mashinikizo ambayo anayataja kwenye ripoti yake ukurasa wa 257 kwenye kifungu cha 13.2.2, ana ushahidi gani wa hayo maelezo? Kwa sababu pamoja na